Dada hapa amekataa kabisa, kila akienda kukutana na jamaa wake, nasemekana na jamaa ndo ametuandikia message. Jamaa ametuandikia message, ananiambia, "Mwende, I'm in problems. Demu wangu anaishi Thika Road."
Ndio hiyo sasa.
Unasema issue ni wapi? DJ, usibague, usibague, usibague barabara za Nairobi. Sikiliza, hii message iko hivi.
Yes.
Mwangu anaishi Thika Road, mimi naishi Rongai.
Ndio hiyo sasa.
This is a long distance relationship, this one.
Long distance.
Cha kushangaza, akiondoka kwangu huwa anamaliza 2 or 3 days kabla tuongee, simu ashiki, message ajibu, alafu ye mwenyewe tu ndio ataanza kuniongelesha tena. Can you imagine? Unasikia maneno, DJ?
Mimi nimesikia.
Demu wangu anaishi Thika Road, mimi naishi Rongai. Cha kushangaza, akija kunitembelea aondoke, my friend, tutamaliza siku 2, tutamaliza siku 2 madam aongei. Alafu sasa alikuwa ataanza kunichatisha. Shida ni gani hapa? Ananicheat, ana mwingine, ni kwamba hanipendi, ni poor performance? What is the problem? Mbona demu anakaa 2 3 days?
Mimi upande wangu maoni inakwanga tu very simple and clear.
And direct, and direct.
Simple and clear and direct. Yeah. Sasa upande wa dem, huyu jamaa ni okoa jazi wa huyu dem.
Oh.
Sijui kama unaelewa.
I'm trying. I'm really trying.
Ya, ni okoa jazi wake. Huyu dem ako na lover wake.
Umepaka umemwita lover.
Ama babe sasa. Tu underline babe.
Ana mtu wake.
Mtu wake. Unaelewa?
Ehe, nakupata, DJ.
Sasa huyu dem kuna kitu yenye wanatafuta tu kwa huyu.
Na ni nini hiyo? Kwa sababu hatuelewi sisi.
Hapo hapo awali tulikuwa tunaongelea about tamaa na hizo vitu zingine hizo. Attention na mechi.
Jamani, mi naona mbali.
Unaelewa?
Wajua, ngoja nikwambie ninyi watu. Rongai ni mbali na Thika Road ni mbali.
Rongai ni mbali.
Msimwekelee huyu msichana mambo mengine. Kitambo utoke Thika Road. Sasa toka Thika Road, apite town, jamu yote. Kitambo afike Rongai, ashibazane na jamu yote. Tena arudi. Ai, mi hata afadhali huyu anaongea 2 3 days. Mi hata one week tutakaa.
Unaona Mwende? Mwende, kitu moja inafaa ujue ni moja.